Na jamii ya Wamasai kutoka eneo la Risa Loitoktok, Kajiado Kusini, na ambayo ni tajika sana katika uhifadhi wa mila zao, imeonekana kukumbatia mtindo wa kisasa, mojawapo ikiwa ni suala la kupanga uzazi. Aidha, wamesema kwamba hapo awali suala hilo lilikuwa linaonekana kama suala la kimila, lakini kwa wakati huu jamii hiyo inakumbatia masomo ili kujiendeleza maishani. Mwanahabari wetu Alois Michael na taarifa hiyo.
Mzee wa Kimasai Nkonina Lonkumo alipozaliwa takriban miaka 70 iliyopita, alijikuta katika jamii ambayo daima inakumbatia mila na utamaduni wake licha ya ujio wa ukoloni. Jamii hii ilipinga vikali swala la upangaji uzazi kwa sababu ilikinzana na utamaduni wao, lakini kutokana na mdororo wa uchumi ambao umechangia katika kuzorotesha afya na elimu, Wamasai sasa wameanza kukumbatia upangaji uzazi kusitiri na kukidhi mahitaji yao.
Wao ndio vijana sisi tumesaa hapa, na wakati hiyo ilikuwa watoto wanafuatana, tuseme hata mwezi 9 tu mama anaanza kupata mtoto mwingine. Wakati hiyo masomo haijaiendelea zaidi, kwa hivyo watu wengine hajajua kama anaanza kuja kupata hii shida. Na wakati hiyo uchumi wanajua wakati hiyo chakula nakula tu ile ile amepata, lakini kuanzia saa hii imekuja kujua kama mambo ni imekuwa ngumu, masomo imeingilia na chakula imeanza kukua bei ya juu, mpaka sisi wamekuja kujua kumbe imekuwa hata ameshindwa kusoma kila mtoto ile limepata.
Mzee wa kijiji Golina Olengumo amehoji kuwa tayari wameanza kupokea mafunzo kuhusu upangaji uzazi, swala ambalo litawezesha kina mama waache kujifungua kiholela.
Naungana na hii mambo ya kupanga uzazi, nawaambia wa vijana wetu aweze kujua mambo yamebadilika, ameenda kombo kabisa na ile mpaka kitambo. Kwa hivyo nimeona kupanga uzazi ni muhimu, kupata watoto na uweza kupata chakula kutosha na kupata masomo kutosha.
Shirika moja lisilo la kiserikali almaarufu Dandelion Africa, chini ya mwanzilishi na mkurugenzi mkuu Wendo Asz, amedokeza jinsi walivyobuni mikakati ya kuwarai jamii ya Wamasai kukumbatia upangaji uzazi ili kukabiliana na ongezeko la gharama ya maisha.
Kuongelea mambo ya family planning ilikuwa ngumu na changamoto sana kwetu, lakini kwa sababu ya mafunzo, continuous training ya communities, ya especially ya wanaume, imesaidia sana na imechangia sana wanawake kukubali kutumia upangaji vitu za kupanga uzazi.
Akina mama nao wamekumbatia mradi wa Dandelion Africa wakisema kuwa itawarahisishia kazi ya kulea na kadhalika, nao kujitosa pakubwa katika uchumaji riziki.
Kupanga uzazi si kwamba tuache kuzaa, lakini tupange. Tunapanga, unakuta saa hii mzee one hataki bibi wawili. Juu zamani alikuwa anashindwa kulisha watoto, hawakuwa wanasoma, watoto wote walikuwa wanaenda machungani. Unakuta watoto hawana afya kwa sababu hawajui kulinda watoto, wameshindwa.
Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, lakini